E bwana, hii ni Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na mchambuzi bingwa kabisa wa mpira wa miguu nchini Tanzania, Lugano Israel. Lugano, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Bomba, uko vizuri kabisa?
Yeah, God is good.
Sifa na utukufu tumrudishie Bwana Lugano.
Yeah.
Jana usiku watu walikuwa wanafikiri kwamba ni hadithi za kampeni tu kwamba Shashaman Peter Shalulile ni kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young African labda wamemtangaza kwa nia ya kuelekea katika mkutano wao mkuu pamoja na uchaguzi, lakini jana saa 5 usiku Mwamba ametua pale Jangwani na akafanya press kwa mara ya kwanza kabisa, Peter Shalulile akitambulishwa na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African Engineer Hersi Ali Saidi. Tumzungumzie Peter Shalulile baada ya kutua, na umemsikia katika interview yake nadhani.
Yeah.
Amesema vilikuwa ni vilabu vingi vinamtaka, lakini ameichagua klabu kubwa na amewaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wategemee makombe na ushirikiano mkubwa ambao yeye atawapa wachezaji pamoja na uongozi. Kwa hiyo wasiwe na shaka juu yake. Tumzungumzie Peter Shalulile licha ya kwamba zilikuwa ni siasa, lakini kweli jana ametua.
Mimi mzee wa Black and White nabaki kusema napongeza Young Africans.
Ndio.
Unaposema quality tunazungumzia ni ile uwezo ambao umeuweka kwa muda mrefu, uwekezaji wake, nguvu zake, uwezo wako tuseme, yuko kwenye timu, kasaidia vipi timu, ana uwezo gani, kwa muda gani, yani mpaka pale alipo, yani yukoje, yani nazungumza kafunga magoli mangapi, kacheza michezo mingapi, heshima yake kabeba nini, umeelewa? Quality player Yani quality player huwa atokee mara moja kwenye msimu pa afu kaondoka.
Hiyo ndo quality.
Quality player huwa anakuwa na consistency ya muda mrefu, umeelewa? Kafanya nini Shalulile pale makombe kibao Mamelodi Sundowns? Kafanya nini kwenye mashindano ya CAF ana magoli 20 kwa miaka 6 aliyokuwepo Mamelodi Sundowns. It's not joke. Umeelewa? Kafanya nini Mamelodi Sundowns kakaa pale, kakaa katika miaka hiyo 6 na plus kidogo, amefunga zaidi ya magoli 100. Umeelewa? Kachukua tuzo zaidi ya mara mbili, tuzo bora, mchezaji bora, vitu kama hivyo, zile za day to day match pia ni nyingi. Kwa nini tunamzungumzia mchezaji kwamba ni value na ni quality na hatugusi kwenye performance yake, tunagusa kwenye quality, kaweka kitu ambacho tunaweza kukizungumzia hapa.
Ndio.
Unajua hata volcano kuna zile ambazo zina erupt kwa wakati mmoja pu, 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 pu. Alafu ukaenda kupima tena haitakuja kwa erupt tena baada ya miaka kadhaa, au ndo maisha yake yote.
Ndio.
Sasa Peter Shalulile ni kama volcano ambayo ina mwendelezo, lakini ilipata kuwa dormant kwa muda mchache na sababu ni nyingi unaweza ukazungumza ambazo zinaweza kasababisha karudi tena kuwa vizuri. Msimu uliopita alipata goli tatu, moja ya penalty kwenye ligi ya Afrika Kusini PSL.
PSL.
Inawezekana kwa mtu mwingine akawa na hoja ambayo mimi naweza kamuelewa vizuri tu akisema Yanga wamepoteza pesa zake kwenda kumchukua Peter Shalulile. Yanga ameenda kuchukua sifa Peter Shalulile na sio ubora wake. Unaweza ukamuelewa kwa sababu ni mzee.
Na wengine wakidai kwamba eti ni mzee.
Naweza kaelewa uzee kwenye mpira wa miguu ni miaka 30 kwenda juu ni mzee.
Watu wasema Messi ana miaka 39 lakini bado anaperform.
Ndio maana nasema mzee kuanzia.